Ni aje? Kama dawa. Unyama wa kutosha.
Shwari kabisa ndugu yangu.
Harakati zinasemaje?
Jana Blaze.
Jana bless, eh?
Yeah.
Au sio? So kwanza tufahamu na yule msikilizaji ambaye anawasikiliza kwa mara ya kwanza pate kufahamu nipo na akina nani.
Hapa ndani uko na watu wanaofanya filamu.
Filamu.
Yeah.
Okay, filamu za aina gani? Maana kuna filamu, kuna tamthilia, kuna filamu, kuna maigizo.
Yeah, hizo ni part lakini zote ni filamu.
Hizo ni parts.
Yeah.
Okay, okay. Pengine imejikita katika maudhui yapi au watu ni mambo mengine ambayo director, script writer na nani wengine wanajihusisha wao kama wao wanajipambanua?
Okay. Si tupo katika nyenzo zote. Katika kuigiza, kudirect, kuandika, kushuti.
Okay.
Yeah, in short tuko full.
First of all tuwafahamu tunazungumza na nani?
Yeah.
Ladies first, tuanze na upande wa jinsia ya kike.
Kwa majina yangu naitwa Mary Samson, jina la sanaa naitwa Melissa.
Sogea kwenye mic.
Ni msanii.
Ni msanii Melissa.
Yeah.
Okay.
Kwa majina yangu naitwa Alman Ahmadi, wengi hupenda kuniita Alman Face of the King, Super Mkongoto, mwanaume azeeki, Singilibadi Gustavo, Official President.
Yeah, mbona jina refu hivyo? Lote la kwako?
Ya, lote la kwangu.
Okay, baadaye utakuja kuexplain maana yake. Utakuja kutuelezea deeply. Okay. Okay, kiongozi wa msafara ni nani?
Ni mimi hapa.
Okay, karibu.
Kwa majina yangu naitwa Shadi Sangwapo. Ya, jina maarufu la kutafutia ugali, najulikana kama Shadi Smile. Yeah.
Okay, naona mmeambatana na clue ya mapicha picha, mavideo nini fresh.
Yeah, tuna
Na tumfahamu au tumwache kwanza?
Labda tumfahamu naye.
Tumfahamu.
Yeah.
Okay, guys, unaitwa nani?
Naitwa Motek Flavor. Yeah, of course.
You tena. So, kiongozi wa msafara, ngoja kwanza nianze na huyu mwenye jina refu.
Yeah.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Alman Face of the King.
Hilo, hiyo tuanzie hapo kwenye face. Yaani maana nimekalili. Okay. Hiyo kwenye Face of the King.
Hiyo Face of the King ilikuja, mimi ni mtu ambaye namtazama sana Shah Rukh Khan.
Shah Rukh Khan.
Ya, na fans wake walimpa hilo jina, kwa hiyo niliona ni moja muenzi,
Okay.
mtu ninayemwangalia sana.
Ya, tuendelee kwenye jina hapo hapo, Face of the King.
Ndio.
Na naendelea
Super Mkongoto, mwanaume azeeki.
hapo hapo kwenye Super Mkongoto.
Ndio.
Huo super wako unatokana na nini pengine?
Hii ilikaa tu kama nanili ubunifu kwamba ile msanii sehemu yoyote unapokuwa nikitamka hichi kitu kwanza kabisa inateka attention ya watu.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na huo ubunifu nikaona naweza nikaitumia sehemu mbalimbali na nikateka attention za watu wakanielewa.
Okay, na hilo mzee azeeki.
Mwanaume azee.
Mwanaume azeeki.
Mwanaume azee ni moja hapo, hilo ni moja.
Yeah.
Mwanamume azeeki kwa nini? Yani kwa nini mwanamume azeeki? Na wakati tunaona kuna wazee, tuna mpaka vikongwe nini? Si unajua?
Ndio.
Kwa nini?
Of course kwenye sanaa mtu ambaye kabisa yani sanaa yake inaenda sana ni mwanaume.
Mwanamke
Mwanamke mara nyingi sana huwaga na sanaa fupi.
kwa nini?
Kwa maana huwa ni wepesi wa kukata tamaa, japokuwa tunaona kuna wengine wana moyo, wanaendelea. Kwa hiyo mwanamke akishaolewa hivyo ndo sanaa yake imeenda. Kwa hiyo mwanaume unaweza ukaendeleza sanaa kwa asilimia kubwa kuliko mwanamke.
Okay. Yana ukweli ndani yake Ashadi?
Yeah. Sure.
Sure.
Yeah.
Okay. Shadi, tufahamu kwanza kabisa kuna nafasi ya pili kwa mtu kubadilika tabia.
Yeah, nafasi ipo.
Tupe sababu.
Sababu nadhani ni kujitambua tu.
Kujitambua.
Yeah, maana ukishaweza kujitambua na kujua kwamba hili nalolifanya silo sahihi, basi ndo ubadilifu wenyewe. Kwamba sidhani kama mtu anashindikana kubadilika, ila endapo tu akitambua kwamba hapa nilipo si mahala pake.
Okay. Sio pahala pake.
Yeah.
Okay. Mariam?
Aka Melissa. Super duper. Oh yeah. Ni King Queen.
Ni Queen.
Queen wa hizi mambo. Unajua niliwahi kumshuhudia kwenye moja ya filamu, katisha sana, hongera.
Asante sana.
Je, Melissa, kuna nafasi ya pili kwa mtu kubadilisha tabia?
Yeah, ipo.
Ipo. Tupatie sababu.
Nahisi sababu kuu siko mbali na Shadi.
Wewe ni Shadi, wewe ni Melissa.
Sababu kuu ni hiyo, mtu kujitambua. Ya, kuangalia nini unachofanya kiko sahihi au hakiko sahihi. Mimi nahisi hizo ndo sababu kuu.
Helma?
Ya, ipo nafasi ya mtu kubadili tabia. Kikubwa kwanza kabisa inabidi ajitambue.
Okay.
Na ajue nini anachofanya. Akishagundua kwamba ninachofanya nakosea, ni rahisi sana mtu kubadili hiyo tabia.
Okay.
Yeah.
Shadi, tujue main, yani dhumuni kuu la nyinyi kufika leo hapa.
Yeah.
Tufahamu kwanza kabla tujaenda kwenye mengine mengi.
Okay. Dhumuni letu kubwa kabisa.
Yes.
Kwanza ni kuweza kujitambulisha kwa mara ya kwanza. Yeah, unajua tunafika kwenye media ni kitu ambacho tunasikilizwa na watu wengi. Huenda wakawa wajui kama kuna watu hapo wanafanya vitu vya namna hii. Unajua? Yeah, kwa lengo kubwa la kufika hapa kwanza ni kuja kuzungumza na mashabiki zetu ambao tunaenda kuwatengeneza leo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kundi lenu kwanza linaitwaje?
Black Empire Film.
Black Empire Film. Why Black Empire? Kwa hiyo huu ni ufalme mweusi.
Yeah. Sisi ni Afrika.
Mimi ni ngome. Nyinyi pia ni ngome, sivyo?
Yeah, sisi pia ni ngome.
Ngome nyeusi.
Yeah.
Kwa nini ngome nyeusi?
Imesimamiwa na watu weusi.
Okay.
Yeah.
Wao weupe.
Hatuna mweupe sisi Afrika.
Inaweza ikatokea kuna watu wananunua uraia akahitaji kujoin kwenye crew yenu.
Lakini akishaingia tu ashakuwa mweusi.
Na kuna wale ambao ni tunaita na kina nani hao, jina limenitoka kia half caste. Tupo nao vipi mnaweka kwenye ngo ipi, yani mnaweka wapi?
Wanaingia tu. Ya, inakuwa haina ukomo, lakini rangi yake ni nyeupe, lakini nafsi yake na utendaji wake utakuwa
Auoni kama jina linaweza likatengeneza ubaguzi fulani?
Ano, jina halina ubaguzi wowote. Aha, halina ubaguzi wa design yoyote, ila tuna Yeah.
Ngome Nyeusi. Mnasimama katika fani gani ya sanaa, pengine tufahamu, huenda mme categorized kwenye nyanja hii na hii na hii na hii, tufahamu.
Yeah, sisi kazi yetu mama kwanza ni utengenezaji wa filamu. Yeah. I mean waigizaji.
Okay.
Yeah. Ndo kazi yetu kubwa kabisa.
Okay.
Yeah, ukitoa vitu vingine vyote kinachotangulia sisi ni kazi ya filamu katika nyanja ya uigizaji. Yeah.
So pengine nijue ni aina gani ya waigizaji ambao wapo kwenye crew yenu ya Ngome Nyeusi?
Aina gani ya waigizaji? Tupo na watu ambao wanafanya drama. Sio watu wanaofanya comedy. Tuko na watu kwa muda huu, tupo na watu ambao wanafanya drama. Yeah.
Okay, sana tu. Na ni vipi mnavyoweza kujifunza na kuweza kuboresha ujuzi wenu kama waigizaji? Mnatumia mbinu gani?
Okay. Mara zote watu wanajifunza sana kwa watu waliotutangulia. Aha, iwe ndani ya nchi ama nje nchi, kuangalia kwamba wakati tuliokuwepo nao watu wanafanya hivi.
Okay.
Kwa tujitahidi basi kwa udogo wetu uliokuwepo nao walau tuendane na wakati uliopo.
Okay.
Ehe, kwa kuzingatia uigizaji wenyewe, performance zile, quality ya picture, sauti, yeah.
Okay. Ni watu aina gani ambao mmeweza kuwa target kuweza kujoin kwenye crew yenu?
Tunahitaji watu bado, lakini kwa sasa nadhani upungufu uliokuwepo ni sana kwenye cast za kike. Ni changamoto, alimeongea Arman mwanzo kabisa. Ni changamoto, lakini cast zingine pia ni cast za watu wazima.
Okay.
Yaani kuanzia miaka, tunazungumzia miaka 40 huko. 50 na kuendelea.
Kwa nini makundi mengi ambayo huanzishwa vizuri, lakini the end of the day mpangalanyiko unakuwepo? Yani Tofautiana, na hii inatokana na jinsi kuweza kuingiliana kwamba kundi A na kundi B, yani mens wa approach sana watoto wa kike. Sasa sijajua kwa upande wenu mmeweka mipango mikakati gani ya kuweza kuimarisha au kuweka misingi thabiti kuweza kuwalinda hawa watoto wa kike?
Kila mtu anakuja na target zake. Lakini mwisho wa siku tunapoona kwamba huyu mtu anakuelekea sipo, lazima tuangalie namna gani ya kusolve tatizo kabla halijakuwa tatizo.
Okay. Mariam, wewe ni mtu ambaye umejoin kwenye tasnia ya sanaa kwa muda mrefu na kuna vitu vingi ambavyo umeexperience kwenye tasnia ya maigizo. Je, hiko ambacho amekizungumza Shadi kina ukweli ndani yake pengine?
Ni sahihi kwa sababu mi nafikiri sio kila anayekuja kwenye sanaa akiwa anajitambua. Sio kila anayekuja kwenye sanaa akiwa anajitambua vitu kama hivyo vinaweza vikatokea. Ni ile kwamba mtu ajitambui afu anafanya kitu ambacho hajui anafanya nini. Yaani anafanya ili mradi mimi ni msanii. Ana ndoto za kwenda mbali au ana kitu kingine zaidi, yani ili mradi tu, Yeah.
Ana vision.
Ili mradi tu asikike kwamba yeye ni msanii. Ndo anaweza akafanya vitu kama hivyo. Lakini mtu kama unajitambua, unakuja, mimi nimekuja kwa ajili ya kitu fulani. Ndoto zangu ni kitu fulani. Sidhani kama vitu kama hivyo vinaweza vikakukatisha tamaa au vinaweza vikakufanya ikawa changamoto katika sanaa yako.
Okay, from the scratch mlianza wasanii wengi wa kike katika makundi tofauti tofauti, na ni wewe ni miongoni mwa watu ambao mmeweza kupita kwenye makundi tofauti tofauti. Pengine nijue nini kilichokufanya uendelee katika tasnia hii?
Nimeendelea kwa sababu ni kitu nakipenda. Alafu kipo kwenye moyo wangu, kipo yani siwezi hata kukielezea. Kwa hiyo ndo maana mpaka sasa hivi mimi niko hapa. Naendelea na sanaa kwa sababu naelewa nini nakifanya. Na naelewa na ndoto gani katika sanaa.
Okay. Kwa nini watu wengi waamini sanaa ni uhuni?
Kwanza kabisa sanaa ni uhuni kutokana kwamba makundi, tunaweza kusema makundi mengi ambayo yanaanzishwa yanashindwa kutambua nini ambacho wamelenga. Kwanza kabisa ili uanzishe kundi inabidi muwe na future. Kwa hiyo ile future ndio itawaelekeza sehemu fulani mfike, sehemu fulani muende. Tunaita kuwa machua huko kwa mmoja mmoja hapo. Kwa hiyo the way watu wanavyoishi, wanaishi nje ya misingi ya sanaa. Ndio maana sanaa inaonekana kama ni uhuni. Lakini sanaa sio uhuni.
Shadi, ni ukweli sanaa sio uhuni?
Sanaa ni kazi, sanaa ni biashara, na ukiangalia katika matajiri wakubwa duniani utakuja kukuta wasanii wana kama nafasi ya tatu hivi. Si ndivyo? Ya, kwa hiyo ukisema ni uhuni kuna watu wanaishi watatupiga vibaya sana. Lakini sanaa ni kazi ambayo inatakiwa tuiheshimu. Yaani ni vazi ambalo ni la heshima sana. Sio kila mtu atampendeza, hapana. Kwa hiyo inataka watu wanaojielewa. Yeah.
And tufahamu pengine kwa upande wenu as Black Empire Film. Kuna makundi mengi ni makundi bubu ambayo yapo mitaani yanaendelea, hayana ithibati kutoka serikalini. So nyinyi kama Black Empire mmejipangaje katika hili? Pengine mmeshatimiza vigezo na masharti kutoka mamlaka husika, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo?
Okay. Nadhani imebaki hatua ndogo sana.
Okay.
Ya, hatua iliyobakia nadhani ya kukabidhiwa cheti tu peke yake. Lakini vitu vingine vyote sisi tushamaliza. Kwa sababu lengo letu si kuishia njiani. Tumedhamiria kufanya sanaa as biashara, sio sehemu ya kupotezea muda. Ya, ndio maana tunataka watu ambao wako machua, kwamba anajua kwamba pale nikienda nikiwekeza muda wangu, maana tunawekeza hapa sasa hizi. Ili tufanikie sanaa, nataka tuwekeze muda, tuwekeze nguvu, tuwekeze mali na akili. Ili tuletee hela baadaye.
Okay.
Kwa yeah.
Na bodi pia filamu tayari?
Ya, bodi yani utaratibu wote uko kwenye system.
Uko kwenye system.
Yeah.
Okay. Sasa pengine mna uhitaji wa watu wangapi ambao mna uhitaji nao, au unahitaji watu wewe kila mtu aje? Na mnaangalia vigezo gani mtu ambaye anahitaji kujoin na nyinyi?
Kigezo kikubwa cha kwanza ni kujitambua. Yaani ndio kigezo kikubwa mama kabisa, kwanza ujitambue.
Mtu anaweza kujitambua lakini akili anazijua yeye uwezo kwake mwenyewe.
Ndio hicho kigezo kitabu kimkataa.
Funga kazi kwa kudondosha namba za simu.
Kwa upande wa mawasiliano utatupata kwa 07 69 97 63 16. Narudia tena ni 07 69 97 63 16. Kwa mtu mwenye vision na mission anakaribishwa.
Anakaribishwa.
Yeah, mwenye vision na mission, yeah, anakaribishwa.
Okay.